Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mashujaa, ambapo mchezo huu ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Fahamu katika mchezo huu tunaona kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi ameweza kuanza na mfumo wa 4-2-3-1, ambapo tunashuhudia golini ameweza kuanza Aboutwalib Mshery, huku fullback namba 2 akianza Yao Attohoula Kouassi, namba 3 Nickson Kibabage, 4 akianza Dickson Job ambaye ndiye team captain wa Yanga Sports Club, lakini eneo la namba 5 ameanza Gift Fred, kiungo namba 6 ameanza mchezaji Khalid Aucho, huku winga namba 7 akianza mchezaji anayefahamika kwa jina la Clement Mzize. Eneo la kiungo namba 8 Mudathir Yahya Abbas, huku mshambuliaji namba 9 akianza Joseph Guede, na katika eneo la kiungo namba 10 ameanza Pacome Zouzoua, 11 ni Max Nzengeli Mpia. Kwa hiyo tunashuhudia hicho ndicho kikosi cha Yanga ambacho kimeweza kuanza dhidi ya Mashujaa, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine katika eneo la wachezaji wa akiba kuna golikipa Metacha Mnata, Kibwana Shomari, Ibrahimu Abdullah Bacca. Hatimaye Baka ameweza kurejea katika kikosi cha Yanga mara baada ya kutoka katika majeraha aliyopata akiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kuna Zawadi Mauya, Jonas Mkude, Shekan Khamis, Farid Mussa Malik Shah, Augustine Okrah ambaye naye pia amerejea kutoka katika majeraha ambayo aliyopata katika mechi zile za Mapinduzi Cup. Kwa hiyo Okrah naye pia ameweza kurejea na yupo katika eneo la wachezaji wa akiba, lakini kuna Kennedy Musonda ambaye naye pia ameweza kuanzia nje. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha Yanga ambacho kwa sasa kipo dimbani dhidi ya Mashujaa. Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako unaitakia klabu ya soka Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya Mashujaa. Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.